Mahakama mjini Eldoret imetupilia mbali uteuzi wa baraza la mawaziri katika kaunti ya Nandi na kuamrisha gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang kuzitangaza tena nyadhifa hizo za mawaziri wanane. Hii ni baada ya jamaa mmoja kufika mahakamani kupinga uteuzi wa mawaziri hao, na mahakama imempata gavana Stephen Sang na makosa ya kukiuka katiba alipoteua baraza lake la mawaziri mwaka jana, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi.
Mwaka jana mwenyeji wa kaunti ya Nandi kwa jina Onesmus Kimeli alifika mahakamani kwa malalamishi kwamba gavana wake Stephen Sang alikiuka sheria alipoteua baraza lake la mawaziri. Sasa mahakama ya Leba mjini Eldoret imetoa uamuzi kwamba mlalamishi huyo amethibitisha kikamilifu kwamba gavana wa Nandi alipaswa kupeleka majina ya mawaziri wake katika bunge la kaunti ili wananchi kupata fursa ya kuwahoji kupitia wawakilishi wodi wao. Mawaziri hao na ambao sasa wametupiliwa mbali na mahakama walipigwa msasa katika muhula wa kwanza wa gavana Stephen Sang. Aidha, mlalamishi Onesmus Kimeli vilevile alieleza mahakama kwamba baraza la mawaziri la Nandi lilikiuka vipengee vya katiba kuhusu usawa wa jinsia. Kimeli alitoa kama ushuhuda orodha ya mawaziri wa kaunti ya Nandi ambapo wanawake walipata nafasi mbili tu dhidi ya wanaume 8. Kando na hilo, Gavana Stephen Sang pia amekosolewa na mahakama kwa kutozipa jamii ndogo nyadhifa zozote katika baraza lake la mawaziri kama inavyoagiza katiba. Hii ni baada ya mlalamishi Onesmus Kimeli kuwasilisha orodha hiyo ya baraza la mawaziri na ambayo ilidhihirisha kwamba mawaziri wote Nandi ni kutoka jamii ya Kalenjin. Mahakama imemtaka Gavana Sang kuzikumbuka jamii za Waluhya na Terik kama jamii ndogo katika kaunti ya Nandi. Kesi hiyo ilipokuwa ikiendelea mahakamani, Gavana Stephen Sang alifanya juhudi za kujiokoa kwa kuteua waziri mpya wa michezo Rose Angira. Hapa gavana alinuia kuongeza idadi ya kina mama katika baraza lake pamoja na kuongeza waziri kutoka jamii ndogo ya Abaluhya, lakini mahakama ilitoa uamuzi kulingana na orodha ya kwanza ya mawaziri iliyowasilishwa mahakamani. Kwa sasa Gavana Stephen Sang yupo katika ziara ya Rais William Ruto nchini Uchina, huku kukiwa na fununu kwamba serikali ya gatuzi la Nandi itakata rufaa ya kesi hiyo hivi karibuni. Lois Wangoi, NTV.